Jesus. Ropo shaka. Roko yanto romo saka. Kuna mtu anapata ujasiri, alishakata tamaa na alishaingiza hofu, anasikia ujasiri ndani yake. Hiyo ni ishara tayari umeshinda, tayari umeshinda, tayari umeshinda, tayari umeshinda. Hicho unachotaka ni cha kwako, hiyo kazi unayotaka ni ya kwako, hawa watu sahihi ni wa kwako. Anasikia ujasiri, anaona siogope tena, siogope tena, ni cha kwako, ni cha kwako. Kuna watu mpaka kesho saa 6 saa 7 watakuwa wameshajibiwa, saa 6 saa 7 na jioni watakuwa wameshajibiwa. Daka hicho saa 6 saa 7 watakuwa wamejibiwa. Kuna mwingine leo jioni mpaka kesho saa 12 atajua huwa kinachomtesa. Maana kuna watakaoropoka, kuna vitu vitakwenda kuumbuliwa kwa jina la Yesu. Kuna mama anaomba, anaomba, anashindana na mwanamke mmoja ambaye na anaenda kanisani na anajifanya ni mtakatifu na anashindana na uchumi wao, alifunga mpaka maendeleo yao, alipambana mpaka na ufugaji wao. Huyu mwanamke huyu hapa na huyo mtu akikutana na huyu mtu anashtuka, anakosa amani, anakosa amani, na anaenda kanisani, moto unamwakia nikiwa hapa, achia vitu vyako, achia vitu. Mwingine mmoja namuona anairizi kwenye kiuno, anairizi kwenye kiuno, anatafuta mume wa huyu mdada, anatafuta mume wa huyu dada, anapanga mtegea ajali, anapanga mtegea ajali, anapanga mtegea ajali. Ninaona nyumba ya bloki ameenda, anasema kwa nini wananiunguzia vitu vyangu jamani? Nilitaka ni mfano kwenye familia hii, nilitaka niue hata moja, nilitaka niue hata moja, kwa nini nashindwa kuua hata moja? Kwa nini nashindwa kuua hata moja? Nasema chomoka, chomoka kwenye hiyo nyumba, chomoka, achia ardhi yao, chomoka, achia geti hilo, chomoka, achia uzao, chomoka, achia mashamba yao, chomoka, achia kipawa cha mzaliwa wa kwanza, chomoka, achia masomo ya kwao, chomoka, achia, chomoka, achia. Wanachomoka, wanachomoka. Kuna vitu vinaharibika ulikotoka, kuna vitu vinaharibika ulikotoka, kuna roho inaharibika ulikotoka, kuna madhabahu inaharibika ulikotoka. Chomoka, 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 chomoka kwa sura ya nyoka, chomoka kwa sura ya nge. Kuna mwanamke naona anairizi kwenye kiuno, mwingine ni mwanaume anairizi kwenye paja, anairizi kwenye kikapu, kwenye karibu na bega. Nasema kila irizi unaotumia, kila irizi unaotumia, Mungu anasema niko kinyume na irizi zenu ambazo mnaziwinda roho za watu wangu. Kila irizi naharibu, kila madhabahu naharibu, kila madhabahu, irizi ya magonjwa, irizi ya madeni, irizi ya kukataliwa. Bwana, angalia mahitaji ya watoto wako walioandika mahali hapa, ni ishara wanakulilia wewe, ni ishara wanataka kukuona wewe. Wamechoka kusomewa, wamechoka kunenewa, wamechoka kutengwa, wamechoka na mapito, wamechoka, wamechoka. Unasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watalia, wataomba mbele zangu utasikia. Ee Mungu, sikia kuomba kwetu. Huyu dada asirudi kama alivyokuja, huyu baba asirudi kama alivyokuja. Wanatamani kufurahia maisha yao na ndoa yao.
Nyanyuka, simama. Eh? Nini shida? Kwa nini? Nina shida gani na nyinyi? Wewe nani? Wewe nani? Kwa nini? Kwa nini unakaa hapo? Wewe nani? Unakaa wapi? Eh? Eh? Unafanya kazi gani kwenye maisha yao?
Unafanya kazi gani?
Eh?
Unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani? Eh? Kwa nini waue? Wamekukosea nini? Eh? Wamekukosea nini? Wamekukosea nini? Eh? Wana juhudi. Wana juhudi. Wana juhudi. Wana juhudi. Angalia.
Madhabahu za kichawi zinaharibika.
Zaidi usivunje kiti.
Madhabahu za kichawi zinaharibika.
Ninapoomba hivi, kule ulikotoka kuna vitu vioni utavikuta. Wengine watavikuta vitu vimepanda, wengine watakuta shilingi 100 ya thamani vimetoka, wengine kama imezikwa chochote kitatoka. Weka mikono juu.
Madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi.
Namuona baba kwenye familia ana uwezo, lakini anatumia nyota za familia. Amewatumikisha watu wengi.
Wengine naona wako magereza, namuona baba ambaye yuko gerezani, mwingine kijana ambaye yuko magereza, wengine wamekuwa walevi, hawana maendeleo, alafu wameandikiwa eti watafia kwenye ulevi, hawana maisha, ni marehemu watarajiwa.
Weka mikono juu. Nani amesema? Nani amesema? Labda Mungu umewaleta watu hao hapa. Maana umekuja hapo, utarudi nyumbani, utamwakilisha Mungu anenaye kwenye madhabahu. Namuona dada ndiye amebeba familia nzima, amebeba familia nzima, amebeba familia nzima, amebeba familia nzima. Namuona kijana ambaye ni mzaliwa wa kwanza, amebeba familia nzima. Yeye akifeli, watoto wengine wote wamefeli. Yeye akishindwa, wengine wameshindwa. Malaika wanapita kurejesha neema ndani yao.
Nyanyua ile hitaji juu. Hujawahi kuona nguvu ya Mungu, leo utaona. Kama umeandika hilo hitaji na unasikia kuambatanisha na sadaka, ni muhimu sana ukijua kama unayo, kama hauna sawa, lakini ni muhimu sana kuunganisha na sadaka ili uweze kunena, ili iwe na nguvu kwa ajili ya majibu yako wiki hii tunaingia. Ni maelekezo ya madhabahu na utii. Nyanyua juu, nyanyua tu juu, nyanyua juu kwa Mungu wa Israeli. Nyanyua juu kwa Mungu wa Israeli. Nyanyua juu kwa Mungu wa Israeli. Sema Mungu, naenda kuacha ile tatizo hapa.
Naenda kuacha hili tatizo hapa.
Naondoka na majibu yangu kwa jina la Yesu.
Naondoka na majibu yangu kwa jina la Yesu.
Funga macho, tulia kimya wakati umepandisha hitaji lako juu. Ninaona Roho Mtakatifu kama njiwa, alafu namuona malaika mmoja amebeba upanga. Namuuliza Mungu, anasema kabla hujaita hayo mahitaji, nataka niseme na watu baadhi hapa ambao ni watumishi wangu. Namuuliza Mungu, ni watumishi wako kivipi? Anasema ni watumishi wangu wa kuniwakilisha kwenye familia walizotoka. Ananiambia kuna watu kwenye familia wana vita na wameshakata tamaa na hizo vita. Wakati mwingine wanatamani kuondoka wakaanzisha maisha yao. Nasikia sauti ikiniambia nipe niseme nao kwa sauti ya upole kwamba nimewaleta hapo wanisikilize mimi, wasikimbie, wasikate tamaa. Kuna kitu wanachobeba ambacho ndio kimekuwa tishio kwenye ardhi waliopo. Roho Mtakatifu njoo sema nao. Funga tu macho. Katika hitaji uliloandika kuna sauti itasema na wewe. Utasikia sauti kama hizo, usiogope, nimeshakujibu. Mwingine atasikia sauti ikimwambia usiogope, umewashinda. Mwingine atasikia ndani kama kuna moto unawaka. Mwingine atasikia kama anapaizwa. Wale wenye karama ya kuona wataonyeshwa maono ya baraka zao. Moja, Roho Mtakatifu anapita kusema sasa. Tulia tu kimya. Kama unasikia kukiekija, ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukisikia kutamka, tamka tu, lakini atasema na wewe. Mbili, Roho Mtakatifu njoo. Roho Mtakatifu wajaze wale waliovunjika mioyo, wale waliona wamefika mwisho wa safari, wanaanzishwa safari mpya. Ndio, ndio. Kuna watu walikuwa na vipawa vya ufugaji, wamekata tamaa ndani. Ndani yao kuna kitu kinachemka, waanze kwa upya. Ndio. Kuna watu wana vipawa vya biashara, wamejaribu vimegoma, wamejaribu vimegoma. Ndani yao kuna vitu vinarudishwa, vinarudishwa katika hali ya kuchemka ndani kitu. Tatu, nne, kila jeneza linapigwa halitakuweza tena. Tano, sita, saba. Nakuamini, nakuamini, Yesu, nakuamini, nakuamini, Yesu.
Sadaka, unasikia kuambatanisha na mahitaji yako, chukua hatua, njoo gusa madhabahu taratibu. Baba, mahali watu wanakimbiliaga ni kwenye madhabahu, wanaleta mahitaji yao na sadaka zao wanaziambatanisha. Wanaamini wakigusa madhabahu wataondoka na majibu yao. Pandia ngazi ya pili, shika ngazi ya pili, ishara ya kwamba Mungu anakuinua kwenye ngazi uliokuwepo, unapanda juu. Hapo hapo shika ngazi ya pili kwa mikono yako, piga magoti. Kuna nguvu utaisikia. Jesus. Jesus. Kuna nguvu utaisikia. Kuna watu wanagusa madhabahu, wanagusa madhabahu inawatesa nyumbani. Jesus. Unaona? Unaona mikono inavyowaka moto? Angalia, mimi naona madhabahu ilivyo na moto. Ndiyo. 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 Kuna mtu amelia muda mrefu, naona madhabahu kwenye ardhi yake. Kuna wakati mpaka anatamani kukimbia hiyo nyumba. Amegusa madhabahu ngazi ya pili, nyumbani kwake kuna madhabahu inapata shida. Ndiyo, unaona? Leo ni siku ya ukombozi kwa kila eneo. Ndiyo. Utakachosikia chochote unaweza ukasikia wakati umeshika hapa ardhi. Rapa shaka rapa sato rosa. Kuna mwingine ana kipawa cha kuwa mwombaji, hujawahi kuomba. Jesus. Kuna mtu amegusa madhabahu anafutwa machozi ya muda mrefu. Anafutwa machozi ya muda mrefu. Kuna mtu amegusa madhabahu, unaona mikono yake akitaka kuachia anashindwa kuachia. Ninaona kwenye ardhi kuna kitu kinachipuka. Namuuliza Mungu, anasema inachipuka mambo mema. Inachipuka kazi, inachipuka level ya pili, ngazi ya pili, anapanda level fulani. Kwenye mikono yake anasikia kitu kama baridi, sio baridi. Anasikia kitu kama mikono, hiyo mikono yako ya nje, mikono ya ndani inahisi jambo kama hilo. Kwa muda mrefu umepita, Mungu amekukumbuka. Wote waliona vita juu yako wamesambaratishwa. 1, 2, 3. Unaweza ukachia sadaka kama unasikia moyoni kunena. Unaweza ukachia sadaka kama una hilo hitaji lako, acha hapo. Kama unaondoka na vitu vyako, alafu useme moyoni, naondoka na ninachotaka. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hakuna kufa tena. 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 Kama kuna wengine unapopisha wengine unaweza ukaja tu kugusa madhabahu. Hilo hitaji uliloliandika unaweza ukaja kugusa madhabahu. Jesus. Wengine wafuate, kama hujaja njoo, njoo. Gusa madhabahu. Gusa, chukua. Gusa, anayefanya ni Yesu. Amenituma nielekeze hivi. Tufanye kitendo cha imani. Na kuna watu mnapokea kweli kweli, sio mchezo. Nimesema andika hitaji moja au mbili ambayo imekuwa kero kwenye maisha yako. Lazima yatajibiwa. Hajasema uongo, alisema tumtafute, tumuite, ataitika. Naona mamilioni ya watu, maelfu ya watu watakao kuja na shuhuda. Kama hujajibu, njoo, njoo, chukua hatua. Nimesema ile hitaji la andiko leta, sogeza hapa mbele. Wakijaa unasubiri, unasaidia watu. Wakija hapa watu unasubiri, ukitoka unaingia, ukitoka unaingia.
Kuna nguvu katika kugusa. Namwona dada anayegusa madhabahu. Familia yako imedharaulika sana sana sana. Ninaona anaweka alama mpya. Neno unachosikia kunena, nena unachosikia kunena. Wale ambao wamekuja rohoni watasikia vitu kabisa, watasikia vitu kabisa. Kila kilio ambacho umelia jana usiku utaondoka nayo. Kila pito ambalo umepitia jana usiku, wiki zilizopita, wallahi nakuhakikishia kama Mungu ameniita, vilio ambavyo umelia mwezi uliopita, wiki iliyopita, siku zilizopita, Mungu anasema na mimi, anachora mstari mwekundu, hutalia tena. Milango ya uwepesi na amani imeanza kwako. Kigusa taratibu, kisikia umeshachukua kitu chako, wapishe wengine, na ili uhitaji utaacha tu hapo hapo. Saidia mama, saidieni wa dada. Mwache, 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 mwache hapo, mwache hapo hapo. Mlaze, mwache hapo hapo kama amelala, mwache. Kuna kitu anachukua kwenye ardhi, saidia watu wasimkanyage. Jesus. Mwache.
Nimesogea chini pako, unisafi kwa damu ya
Kaa kwenye vyombo, kaa kwenye vyombo.
kwako.
Nitakuwa utoke kwenye vyombo kijana.
Nimesogea chini pako, unisafi kwa damu ya kwako.
Nimesogea.
Nimesogea chini pako, unisafi kwa damu ya kwako.
Kuna watu nasikia Mungu akiniambia wote waliogusa madhabahu, kuna watu walikuwa na shida ambao hawawezi hata kumweleza mtu. Katika ulimwengu wa roho naona wanatatuliwa. Hata kama ulikuwa unaomba umerudi kukaa kwenye kiti, endelea kumshukuru Mungu tu. Wakimaliza nitatoa maelekezo tutoke nyumbani. Kuna watu wana shida, wanashindwa kueleza watu. Mungu wangu sikia, nasikia uwepo wa Mungu. Ninaona vitu vikiharibika kwenye ardhi za watu. Yes. Kisikia kugusa tu, kama unasikia ndani yako umeachilia kitu, ipishe tu, wengine waendelee kugusa madhabahu.
Nimesogea chini pako,
Chini pako
ni safi kwa damu ya
Madhabahu, hata elimu zao zinaachiliwa. Wamekuwa wakiingia darasani, nasikia vichwa vinauma na kuona giza. Naona dada, daftari zao zimewekwa chooni, wanagusa madhabahu, madhabahu za kule kuzimu zinaharibika. Ukigusa tu unaweza ukachomeka ingia kwako.